يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانك.
Kwa hiyo kila aliambiwa ajisikie kuwa ni wa kwanza kujisalimisha, na wewe uwe ni wa kwanza kujisalimisha, na mwingine wa kwanza kujisalimisha. Ijapokuwa wewe si wa kwanza, lakini ni ile takriri ile iliyokuja imekuja kwa mfumo ule ule, basi tunakwenda nayo vile vile. Uislamu una nembo moja, nembo katika mambo yetu, nembo, kila kitu kimekaa nembo ya pamoja. Basi kila mmoja anasema na mimi wa kwanza kujisalimisha. Tuwe wa kwanza kila mmoja kujisalimisha kwa bango hilo unakwenda nalo katika maisha yako. Ukumbuke kuumbwa kwako na juhudi zako na shughuli zako. Aya hii iwe ni nembo fulani hivi imo kwenye kichwa kama umeshika bango. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema, unaambiwa sema, na mimi naambiwa sema, na mtume aliambiwa sema, na wengine huko nyuma, Nabii Ibrahimu aliambiwa sema. Sema hivi, inna salati, hakika sala yangu, wa nusuki, na ibada zangu nyingine, pamoja na ibada za kuchinja na ibada za Maka, wa mahayaya, na maisha yangu, sema hivyo, wa mamati, na kufa kwangu, vyote hivi viwe lillahi rabbil alamin, viwe mimi ni kumtumikia Allah bwana wa viumbe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufahamisha kwamba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kuna usiku mmoja ambao ni bora kuliko miezi 1000. Fadhila zake miezi 1000, utakachokifanya ndani ya usiku huo kinashinda cha miezi 1000. Akasisitiza mwisho kwa maneno haya akisema, man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa kheri za usiku huo basi huyo mtu amenyimwa kweli kweli, yani hana alichopewa tena, kanyimwa kheri za usiku huo. Huyo mtu ameachwa mbali sana. Kheri za miaka 83 ambazo hatuna garantia ya kuishi. Hebu tujikaze kuanzia mwanzo wa Ramadhani tulipoianza mpaka tunafunga mwisho. Tusijae misikitini mwanzo alafu kumi la mwisho ndio tunakimbia, ambapo kuna usiku huo. Pale unapojiona umechoka pale kumi la mwisho ndio kazana pale ulipochoka. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wenye kuweza hivyo. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha makatazo. Tunamshukuru Allah Kwa ukarimu wake akatuwekea wazi kwamba kuna siku ya ufufuo, tutakusanywa ili tulipwe kwa mujibu wa matendo yetu duniani. Siku ambayo atawakusanya mitume wote na umma zao, na umma wataulizwa kuwa nabii wao alifikisha. Na siku hiyo hiyo ataletwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na umma wake, tuje tuulizwe na sisi mbele yake. Siku ambayo dhalimu aliyedhulumu wenzake atasimamishwa, atakuwa dhaifu sana, hata kama duniani alikuwa na nguvu nyingi na sauti kubwa na wapambe na silaha, atasimamishwa dhaifu kweli kweli. Na siku hiyo hiyo itakuwa kuna habari za furaha kwa yule ambaye aliufunga vizuri mkataba wa kumtumikia Allah na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali na wale ambao walifuata manabii wao waliotangulia. Ndugu zangu, tujiandae vizuri kwa siku hiyo, iwe ni siku njema kwetu, kwani siku ni ngumu, ila kwa yule ambaye atamwendea Allah akiwa na moyo ulio salama. Allah kwa ukarimu wake ametuwekea katika kila mwaka mwezi huu wa Ramadhani, mwezi wenye ukarimu mwingi, mwezi uliojaa ukarimu, akatufaradhishia kufunga ili tujipe mazoezi ya uchamungu, tujikinge na matatizo. Allah ameandaa pepo, hakuziandaa halafu iwe lengo lake ni kuwachoma watu motoni. Aliandaa pepo, akazipamba, akajisifia kazi yake nzuri ili atuingize peponi. Lakini aliandaa na moto kwa kuwa amejua umbile letu lililoachwa huru kwenye kutii na kutokutii, ukawekwa na moto kwa wale watakaofanya jeuri, hawataki kutii, basi watakuwa wamejipeleka wenyewe motoni. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kutii ili tukaingie peponi. Allah ameuweka mwezi huu kwa mazoezi hayo ya uchamungu mpaka ukimalizika tuwe tumefikia uchamungu na tuingie peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea utaratibu wa kusimama usiku, tuswali swala za tarawehe ili tujipe yale mazoezi ya uchamungu ili tufikie lile lengo la kuumbwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainia kwamba mwezi huu uliojaa ukarimu, kwamba mwezi huu ndani yake milango ya pepo huwa wazi. Yaani kwa lugha ya kisasa, amali za kukuingiza peponi nje nje. Ndani ya mwezi wa Ramadhani amali za kumfanya mtu aingie peponi ziko nje nje. Mwezi ulivyojaa ukarimu. Akatubainia Mtume sallallahu alaihi wasallam milango ya moto huwa inafungwa. Maana kwa ukarimu wa mwezi huu ulivyoandaliwa, hata yale ya ovyo ovyo huwa yanabanwa, mtu mpaka akusudie kikweli kweli kufanya vitu vya ovyo ovyo. Yaani amepania huyo amepania uasi hasa, lakini kuna kila sababu za kufanya mazuri aingie peponi. Akatubainia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba na mashetani hutiwa minyororo wakafungwa. Lakini kwa mtu mtundu ambaye amekusudia uasi bado analeta ufedhuli, anakwambia kama shetani wametiwa minyororo, mbona bado maasi yako mwezi wa Ramadhani? Na mashetani wametiwa minyororo.
Maanake anataka kupinga tu apinge. Kwani jamani, akitiwa mnyororo shetani ndio maanake umeambiwa kwamba hatoweza kufanya kitu? Hebu rudisha akili yako kidogo, tulia. Mtu anaweza akakamatwa kwa kosa la kuvuta bangi mitaani, akaingizwa gerezani kabisa, na bado gerezani akavuta bangi. Inakuwaje anaipata bangi kule? Lakini je, atakavyoipata bangi gerezani ni sawasawa na urahisi atakavyoipata mitaani? Si sawa. Sasa shetani ametiwa mnyororo, lakini haina maana kama wewe moyo wako umeuacha wazi kwa shetani awe hana namba hata ya kukutumia message. Anayo. Kama wewe umemwachia shetani unampenda, basi atakutumia message huko huko alikofungwa minyororo. Sasa usimpe mwanya huo wa kukutumia message wakati yeye ametiwa minyororo. Hebu fungua mlango ule wa pepo, fanya mambo ambayo yatakupeleka kule kwenye mlango ambao uko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainia kwamba mwenye kufunga Ramadhani akawa na imani kwamba Allah amemwagiza hivyo na akawa anatarajia malipo kwa Allah, basi amekwisha samehewa madhambi yake. Yaani siku ya kwanza tu mtu unaifunga kwa imani na kutarajia malipo kwa Allah, siku hiyo hiyo ya kwanza ukiwa hivyo ushasamehewa dhambi. Sasa tujiandae tuwe hivyo. Tujiandae tuwe hivyo, na hatujui kama tutakuta Ramadhani nyingine au hata hii kuimaliza. Hakuna mtu anajua hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainia fursa nyingine, mwenye kusimama kisimamo cha usiku wa Ramadhani kwa imani ya kuwa ameagizwa hivyo na akataraji malipo kwa Allah, amekwisha samehewa dhambi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufahamisha kwamba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kuna usiku mmoja ambao ni bora kuliko miezi 1000. Fadhila zake miezi 1000, utakachokifanya ndani ya usiku huo kinashinda cha miezi 1000. Akasisitiza mwisho kwa maneno haya akisema, man hurima khairaha faqad hurima, atakayenyimwa kheri za usiku huo basi huyo mtu amenyimwa kweli kweli. Yani hana alichopewa tena, kanyimwa kheri za usiku huo, huyo mtu ameachwa mbali sana. Kheri za miaka 83 ambazo hatuna garantia ya kuishi. Hebu tujikaze kuanzia mwanzo wa Ramadhani tulipoianza mpaka tunafunga mwisho. Tusijae misikitini mwanzo alafu kumi la mwisho ndio tunakimbia, ambapo kuna usiku huo. Pale unapojiona umechoka pale kumi la mwisho ndio kazana pale ulipochoka. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wenye kuweza hivyo. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuita kwa mwito wa imani akisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. E nyinyi mlioamini, nyinyi mliomkubali Allah, mkakubali Allah ndiye Bwana, mkakubali kwamba ndiye anastahili kupanga sheria, mkakubali roho zenu zikitoka yeye ndo amekuchukueni, mkakubali kwamba iko siku atatufufua na kutulipa. Nyinyi mlioamini hivyo, Allah anasema kumefaradhishwa kwenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mjikinge na matatizo, mjikinge na adhabu ya Mungu, mjikinge na matatizo ya dunia na akhera kwa kufunga. Ndugu zangu, hebu tuchukue kinga hii, kinga ya matatizo, kinga ya adhabu ya Allah, ili tuione njia iwe nyeupe, tufike kwa Allah tukiwa na mioyo iliyo salama. Sasa basi, hebu tusafiri pamoja kwenye aya hii inayofuata, angalau tuangalie zile sababu za kupata kinga. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha ya'muru bil adli, kwa hakika Allah anaamrisha uadilifu ufanyike katika kila jambo. Hiyo ni amri ya Allah, uadilifu.
Kwa hiyo hebu kila mmoja ajitume ndani ya nafsi yake, niwe mwadilifu siku zote, na katika hii Ramadhani nijipe mazoezi ya uadilifu. Jingine analoamrisha wal ihsan, Allah anaamrisha wema, upeo wa wema, wema kwa ndugu zako, wema kwa jamii yako, wema mpaka kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu wengine wadogo wadogo. Tunaamrishwa wema. Kwa hiyo tujitahidi wema mpaka tufikie hatua iwe kama alivyosema Mtume, al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wema, kufikia daraja ya wema ni kumtumikia Allah katika dunia kama vile unamuona yuko mbele yako. Kila unachokifanya, hisia zako, Allah ananikagua, huyu hapa. Kwa hiyo lolote unalolifanya pekeo mbele za watu, iwe unaona Allah anakukagua. Hebu tujijengee tabia ya wema mpaka Ramadhani ikiisha tuwe tumekuwa wema, tunaendelea ni wema moja kwa moja. Kama kuna watu wanasema bwana, mwezi wa Ramadhani hata pombe haziuziki, basi wale waliotoka kule wasirudi tena, wawe wema moja kwa moja. Kama kuna mtu alikuwa anaona nilikuwa nimeishi bila ya ndoa, lakini Ramadhani ilipokaribia tu nikaoa, basi uwe mwema moja kwa moja kwenye ndoa yako na usiache tena. Na yule aliyeona bwana, nimemwacha ubibi kwa mwezi wa Ramadhani, najiandaa akae huko alafu nifunge ndoa, funga ndoa kweli, uwe mwema kweli. Yule aliyeona kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani angalau mchana naacha kuvuta sigara, lakini ikifika jioni naona siwezi kuiacha, kuwa mwema na jioni iache kabisa. Aliyeona anakula mirungi, lakini mwezi wa Ramadhani amebanwa, amebanwa mpaka akakubali kubanwa, acha kabisa, ili uwe mwema mpaka kwenye familia yako. Unajua wanaokula mirungi wanawatesa sana familia zao nyumbani, na hasa kipindi hiki cha mtihani wa World Cup ndio kabisa, yaani hana habari na familia yake kabisa. Mke wake amepaka rangi za mdomo zinamalizika kwenye mto, yeye anaangalia mpira, anakula mirungi. Namna gani jamani? Basi tuwe wema moja kwa moja, wema wema mpaka ikimalizika Ramadhani tumekuwa wema kweli. Allah anaamrisha wema. Wa itai dhil qurba, na kuwaendea na kuwafanyia wema ndugu jamaa zetu, kuwafanyia kila jambo la ukaribu, kuungana nao, kuwapa ulichonacho, kuwasaidia katika shida, kuwajua hali zao. Kama tulikuwa ni wadhaifu dhaifu kwa ndugu, basi Ramadhani itusogeze kwa ndugu zetu, mpaka Ramadhani ikiisha tumekuwa wema moja kwa moja. Wayanha anil fahshai wal munkar, Allah anakataza machafu yale ya ndani ndani makubwa makubwa, na yale munkari ambayo akili iliyo salama inaona kuwa ni mabaya, hata kama inaonekana kuwa ni madogo. Allah anakataza yote. Sasa kama ndani ya Ramadhani tunaweza tukaona hili alifanyike, hili hata Ramadhani nifanye hivi, ukajilinda. Na kuna mengine ulikuwa unaona ni madogo madogo, lakini akili iliyo salama inaona hayafai, ukaweza kujilinda. Basi Allah ndivyo anavyotaka, anakataza yote siku zote. Kwa hiyo Ramadhani iwe ni chachu kwetu, itupe mori wa kufanya mazuri mpaka tujikinge na machafu yote. Allah kwa kusisitiza anavyotupenda anasema yaidhukum la'allakum tadhakkarun, anakupeni nasaha Allah, anakupeni mawaidha Allah, ili mpate kuaidhika, mpate kumbukumbu nzuri mtembee nayo. Subhanallah, Allah muumba mbingu na nchi, mpaka anasisitiza nakupeni nasaha. Bado anataka kutuchoma kweli? Hapana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, ummati wangu wote utaingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Masahaba wakaona ajabu, wakaona ya Rasulullah, hivi kuna mtu atakataa ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, mwenye kunitii huyu amekwisha ingia peponi na mwenye kuniasi amekataa. Sasa Allah anatuambia anakupeni mawaidha. Allah anatupa mawaidha, Allah muumba mbingu na nchi. Kwani Allah akituchoma hivi anapata hasara gani? Au yeye anapata faida gani?
Au akituingiza peponi ndio yeye angekuasifiwe na nani? Lakini ni mapenzi yake kwetu. Kwa nini tukatae? Tuwe wazuri, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wazuri. Akaendelea Allah akisema, wa aufu biahdi llahi idha ahadtum, chungeni ahadi za Allah, chungeni ahadi ya Allah pindi mkifunga ahadi. Subhanallah, kuna ahadi ya Allah ile kubwa ya mwanzo ya kumtambua yeye ndiyo Bwana. Kwa ahadi ile ile ya kumtambua ndiye Bwana, ndiye yeye akatwambia mnapoweka ahadi tekelezeni. Kwa hiyo ahadi zetu hizi bado akaziita ni ahadi yake. Mkifungiana ahadi tekelezeni ahadi ya Allah. Subhanallah. Yetu sisi bado Allah akaiita ya kwake. Vile wewe ukifunga ahadi na mwenzako ya jambo jema, Allah anasema hiyo ni ahadi yangu, umeifunga kwangu, tekelezeni ahadi. Wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha, wala msije mkavunja zile yamini zenu baada ya kuwa mmezitia mkazo. Umempa ahadi mwenzio na ukaweka na yamini na yamini ya kweli, halafu unaivunja vunja. Msivunje. Waqad ja'altumullaha alaykum kafila, na mmemfanya Allah nyinyi ndio wakili msimamizi wa yamini zenu hizo na ahadi zenu hizo, mkamfanya Allah ndio msimamizi. Bwana, hilo usiwe na wasiwasi bwana, hilo na kiapo juu. Wakili nani? Allah. Halafu ivunjwe. Allah anasema zisivunjwe, kuweni makini. Kwa hiyo Ramadhani iwe ni chachu kwetu, ukarimu huu wa Ramadhani tuwe tumeingia ndani ya semina, mpaka ikitoka Ramadhani tumechukua shahada ya semina, ni wazuri katika ardhi tukitembea. Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, Allah anajua mnayoyafanya. Kwa hiyo kama mmemfanya wakili wa kusimamia mambo yenu, Allah anasema fanyeni hayo. Ikiwa ameamrisha tufanye wema, basi manake anasema najua mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kupata nguvu ya kufanya hayo aliyotuamrisha na kuacha aliyotukataza. Ndugu zangu, hebu tujenge moyo na roho ya kuunga udugu katika huu mwezi wa Ramadhani, na roho ya mapenzi ya kupendana, roho ya kurudisha sehemu zilizovunjika, tuzirudishe zisivunjike, tuziunge ili tuendelee kuwa wazuri. Roho ya kuwafanyia wema wazazi kama ilikuwa kuna mapungufu huko nyuma, na yule ambaye alikuwa ana neno baya kwa mzazi wake, basi alifute, arudi amwombe msamaha. Roho ya kutubu kweli kweli na kujuta katika yale ambayo tumeyafanya na kuazimia kutokurudia tena makosa. Hebu tuwe na roho za namna hiyo, tujipe mazoezi hayo, toba ya kweli, kujuta katika tuliyoyafanya na kuwa na azma ya kutorudia makosa. Tuuhuishe mwezi wa Ramadhani kwa kusoma Qur'ani na kuizingatia na kuhudhuria darsa, na ukiweza kumsomesha mwenzako umsomeshe, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani na akawafundisha wengine. Tuwe na moyo huo. Kama ulikuwa umepata kujua kidogo, mfundishe na mwenzio, uihuishe. Allah atuwezeshe kufanya hivyo. Moyo, tuwe na roho na moyo wa kutoa nasaha, na mwanzo kabisa ipe nasaha nafsi yako. Kila mmoja aipe nasaha nafsi yake vizuri, halafu uhakikishe unampa nasaha mwenzio. Tukiwa namna hii, Ramadhani itamalizika tukiwa tumefanikiwa. Tuwe na moyo wa kurudisha dhulma tulizodhulumu. Kama mtu amemdhulumu mwenzake, amrudishie aliyomdhulumu na amwombe msamaha. Yakiwa ni yale yasiyowezekana kurudishwa kabisa, yataleta maafa makubwa, basi amuombee sana ndugu yake na aombe yeye msamaha sana kwa Allah, ili akifika kwa Allah angalau Allah awe amemsamehe yeye na amempa yule ndugu yake kiasi cha kuridhika kuwa hatomdai. Narudia tena, kuna dhulma nyingine inawezekana ikawa haiwezekani tena kuirudisha, na kuirudisha manake ni kuleta balaa kubwa, haitowezekana.
Basi hilo muombe Allah msamaha sana akusamehe, na umuombee ndugu yako sana, na umuombee mazuri sana ndugu yako, mpaka tukisimamishwa mbele ya Allah, Allah aje amuonyeshe yule ndugu yetu, amuonyeshe uliomuombea na Allah amempa, kiasi kwamba atasita kukudai tena. Ya Rabbi, basi msamehe, simdai tena huyu. Huenda tukasalimika tukiwa hivyo. Ndugu zangu, tusilale sana mchana wa Ramadhani. Tusilale sana. Lala mpaka unaamka kunaadhiniwa magharibi. Tusifanye hivyo. Hebu tuepuke hiyo, tutakuwa tumepoteza sana kheri za mwezi wa Ramadhani. Pia tusitizame TV sana mwezi wa Ramadhani. Tizama vile ambavyo hapana budi kutizama vya muhimu. Ukiona si vya muhimu achana navyo. Kuna mitego mingi kule ya kukufanya usimkumbuke Allah. Pia tuache kula sana wakati wa kufuturu na kula daku. Ukifuturu sana tarawehe huiwezi tena, na ukila daku sana asubuhi basi unakuwa mzito tu kutwa nzima. Kwa hiyo tule vizuri ili tuiweze vizuri Ramadhani na kheri zake. Tusiwe Ramadhani imemalizika umeongezeka kilo 6 baada ya Ramadhani. Hapana, ingekuwa ni nzuri angalau umepungua, itakuwa hekima ya Ramadhani imeonekana. Lakini Ramadhani imekwisha kilo 6 umeongezeka 5. Hapana, tusiwe hivyo. Na ili kufanikisha hilo, ili usile sana, usikitafute chakula wakati umefunga. Kipange wakati umekushafuturu. Ujipime pale umefuturu, ulivyofuturu leo, unapanga cha kesho vizuri, utaona. Lakini ukianza kukitafuta saa hizi au baada ya kuswali Ijumaa ndio unakitafuta, utanunua mpaka pilipili, utafikiri zinafaa, unaweza kula. Haya malimau pia anachukua, utayafanya nini malimau? Pilipili mbuzi zinanukia sana, utakula pilipili wakati wa kufuturu. Usifanye hivyo. Jipange vizuri ili usile sana, tujiepushe kula sana. Na kingine ndugu zangu, vijana haswa wana mitindo ya kutafuta karata wacheze usiku, anasema anapitisha wakati. Usiupitishe wakati, usiupitishe. Wengine hivi sasa tumetegwa mtego mbaya, kombe la dunia. Sijui mechi zenyewe zinachezwa saa ngapi, lakini zisije zikatufanya hata kwenye tarawih ikawa watu hawaendi. Mitego hiyo, tuwe makini sana. Vimechi vidogodogo, sijui kubwa kubwa, mimi sijui ratiba zake, lakini nakuzindua. Kombe la dunia mtego wa kutukimbiza kwenye tarawih. Ndugu zangu, na kingine kwa kuwazindua hasa vijana, mavazi tunaovaa vijana, hasa t-shirt. Unaweza ukawa mpenzi wa mpira ukavaa t-shirt ya hiyo timu yako unayoipenda, lakini usije ukashangaa pengine imekuandikia nembo ya shirki na we unavaa. Sanamu lipo, unakuja kuswali nalo, na wakati huo huo tangazo pengine lipo linakwambia pengine I am supporting the Red Devils, mimi naunga mkono shetani wekundu, imeandikwa na wewe umeivaa, Allahu Akbar, naunga mkono shetani wekundu. Kuwa makini sana na masanamu yaliyomo kwenye matshirt. Hiyo ni mifano tu kwenye timu za mpira, lakini matshirt mengi yana maneno maneno, kama si ya ushirikina basi pengine ya kumsumbua mwenzio wakati anaswali nyuma yako, yaani ili mradi yako tabu tabu. Kwa hiyo kuweni makini vijana, mnaponunua t-shirt, ni mitego ya kutuharibia ibada zetu, ni mitego ya kuangusha maadili yetu. Tuwe makini kwenye hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahu, haya maisha ya dunia si vingine ila ni mchezo na pumbao. Yaani kuna pumbao na michezo michezo humu, burudani watu wanatingwa nazo, zitaandaliwa burudani katika maisha ya dunia ni hivyo. Ye Allah akatoa karari yake, anasema hivi, waladarul akhiratu khairun, na kwa hakika nyumba ya akhera ndio bora kuliko hilo pumbao na mchezo. Lakini bora kwa nani? Lilladhina yattaqun, kwa wale watakaojikinga na mapumbao na michezo, wakajikinga wakafuata amri za Allah na kuacha makatazo. Kajiminya pumbao ile, hebu kwa huko mchezo mchezo huko. Nyumba ya akhera bora sana kuliko pumbao hilo na mchezo. Mwisho anauliza afala taqilun, hivi hamtumii akili zenu mkayaona kuwa ni mapumbao kweli?
Hamtumii akili mkaona huu ni mchezo unaokupotezea muda ili ufanikiwe na nyumba ya akhera iliyo bora. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha makatazo. Ndugu zangu, napenda tukumbushane kwa aya inayofuata katika Suratul An'am aya 162. Aya hii iwe ni bango lako limo kwenye akili, unatembea nalo. Ukumbuke kuumbwa kwako na juhudi zako na shughuli zako. Aya hii iwe ni nembo fulani hivi imo kwenye kichwa kama umeshika bango. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema, unaambiwa sema, na mimi naambiwa sema, na mtume aliambiwa sema, na wengine huko nyuma, Nabii Ibrahimu aliambiwa sema. Sema hivi, inna salati, hakika sala yangu, wa nusuki, na ibada zangu nyingine, pamoja na ibada za kuchinja na ibada za Maka, wa mahyaya, na maisha yangu, sema hivyo, wa mamati, na kufa kwangu, vyote hivi viwe lillahi rabbil alamin, viwe mimi ni kumtumikia Allah Bwana wa viumbe. Weka nembo hiyo kichwani. La sharika lahu, hana mshirika, wakati nikimtumikia ni yeye peke yake. Wabidhalika umirtu, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa. Umeamrishwa hivyo na mimi nimeamrishwa hivyo. Wa ana awwalul muslimin, na wewe useme mimi ni wa kwanza kujisalimisha. Kwa hiyo kila aliambiwa ajisikie kuwa ni wa kwanza kujisalimisha, na wewe uwe ni wa kwanza kujisalimisha, na mwingine wa kwanza kujisalimisha. Ijapokuwa wewe si wa kwanza, lakini ni ile takriri ile iliyokuja imekuja kwa mfumo ule ule, basi tunakwenda nayo vile vile. Uislamu una nembo moja, nembo katika mambo yetu, nembo, kila kitu kimekaa nembo, nembo ya pamoja. Basi kila mmoja anasema na mimi wa kwanza kujisalimisha. Tuwe wa kwanza kila mmoja kujisalimisha kwa bango hilo unakwenda nalo katika maisha yako. Kwa mtindo huo, ukiwa una kumbukumbu nalo, unatembea nalo, basi tutakuwa minal faizin. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kufuzu. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arda an ashabi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ighfir liwalidina warham ummahatina. Allahumma ighfir liwalidina warham ummahatina. Allahumma ighfir liwalidina warham ummahatina. Allahumma innaka ta'lam ma fi nufusina fayassir lana fima nahnu fihi waj'alhu khayran lana walilmuslimin. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qumu ila salati yarhamukumullah.